Sasa kubwa zaidi ambalo nataka kufahamu kutoka kwako ni ubora wa kikosi cha Simba Sports baada ya kucheza michezo mitatu ya kirafiki hii, juzi ile dhidi ya Kipanga, amecheza dhidi ya Cosmo na leo amecheza mchezo mwingine, yote amefanikiwa kuibuka na ushindi.
Naam, sawa. Naam.
Maandalizi haya na ubora wa kikosi cha Simba kuelekea mchezo ujao dhidi ya Power Dynamo, wewe binafsi unauonaje?
Naam. Mimi nadhani maandalizi yamekaa vizuri ukizingatia timu inaonekana inaanza kuimprove kwa sababu kwenye mechi za awali za mashindano yote, kwa maana kuanzia kwenye ngao ya jamii, kwenye ligi, timu ilikuwa inaonekana kama ina kasoro nyingi, haijaunganika, haijatengeneza muunganiko, yani chemistry ya timu. Lakini mwalimu mara baada ya kuona hayo katika kipindi hiki cha mapumziko ameomba kupata walau mechi mbili tatu ambazo zinaweza zikawasaidia kuiunganisha timu kucheza kitimu na kuongeza kitu kwenye kile ambacho mwalimu anakifanya mazoezini na wachezaji, lakini akitaka kukiona zaidi kwenye mechi, na huwezi kukiona kwenye mechi kama wachezaji hawajapata muda wa kucheza, yani game time. Wanapopata game time, pengine ndio unaweza ukapata kile ambacho unakihitaji kama mwalimu. Kwa hiyo mwalimu, kitendo cha kutaka kupata mechi mbili tatu ambazo kwangu mimi naona pia zimewasaidia, ingawa unaweza ukasema yes, sio kipimo kikubwa sana kuelekea mechi yao dhidi ya Power Dynamos, lakini kwa mwalimu ni inabaki kuwa ni kipimo, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye kikosi cha Simba walikuwa na struggle kufunga pengine, lakini sasa hivi wanafunga. Ukijaribu kuangalia mechi, kwa mfano mechi ya leo wameshinda mabao 6-0. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kumekuwa na improvement kubwa kwenye kikosi cha Simba. Lakini ukiachana tu na hivyo, kitendo cha mwalimu kutaka hizi mechi za kirafiki ni kujaribu pia kuanza kuweka falsafa zake, ingawa kuna baadhi ya wachezaji anawakosa ambao wameenda kwenye majukumu ya timu za taifa, lakini hawa waliokuwepo mimi naamini sio wanaweza kuisaidia Simba kufika pale ambapo kocha anataka. Na ukijaribu kuangalia kitu kingine ni kwamba wachezaji, yani mechi ni sehemu ambayo mwalimu anaitumia kurekebisha makosa, na ndio maana mwalimu ametaka mechi za kirafiki. Lakini baada ya kuona wachezaji wake kupata kipimo cha performance ya wachezaji wake na mazingatio ya yale ambayo anafundisha mazoezini, maanake atarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kuja kurekebisha zile kasoro ambazo amekuwa akiziona. Kwa hiyo kwenye mechi yao dhidi ya Power Dynamos, kwangu mimi nadhani itakuwa ni mechi nzuri, na anategemea Simba kuongeza kidogo ile standard ambayo walikuwa wameanza nayo msimu. Huenda labda standard yao ikawa juu kidogo kulinganisha na wakati wanaanza msimu, na ndio maana ukaona kumekuwa na watu wengi walikuwa hawana imani ya moja kwa moja, zilikuwa zinapigwa kelele nyingi, timu haiperform kwa kiwango kikubwa, wachezaji bado hawajaunganika. Lakini mimi naamini kitendo ambacho kimeendelea sasa hivi, Simba kupata time ya kucheza, wachezaji kupata time ya kucheza, mwalimu kupata muda wa kutosha na timu, huenda kukawa kumewasaidia zaidi, ukizingatia pia hata kipindi cha maandalizi ya msimu, yani pre-season, hakikuwa kizuri sana kwao, kwa sababu ni kama walikuwa wanafanya kwa kudemadema kama nusu nusu hivi. Kuna wakati mwalimu alikuwa amechelewa, wachezaji walikuwa wamechelewa na vitu kama hivyo.
Okay, Rashid, Mwalimu Robertinho juzi hapa alikiri kwamba anafurahishwa na utimamu wa wachezaji wake na kuwataka kuongeza ushindani ili kupata nafasi katika kile kikosi cha kwanza ambacho kinaenda kuiwakilisha Simba. Hii ina faida gani, lakini inaashiria nini ndani ya kikosi hicho?
Cha kwanza ni depth, yani kuwa na kikosi kipana. Unajua ushindani ambao anauzungumza mwalimu, unapokuwepo kwenye timu, kila nafasi inapokuwa ina ushindani, hii inamsaidia timu kuwa na machaguo mengi kwenye kucheza kama timu, lakini mbili, inamfanya mwalimu awe na silaha nyingi kwenye mkoba wake wa silaha, kwa maana tunafahamu unaenda kwenye vita, mara zote unapoenda kwenye vita, kwa kiasi kikubwa sana unatamani kuwa na silaha zako zote. Sasa kitendo cha kocha kuwa na silaha zake zote, maanake itakuwa ni faida kubwa kwa timu, kwa sababu kwanza watakuwa na kikosi kipana, lakini pia watakuwa wanampa option ama machaguo mazuri mwalimu ya kucheza katika mitindo tofauti kulingana na wapinzani anaokutana nao, lakini pia kulingana na ubora wa kikosi chake.